Wengine wakiwa chini, Yesu wetu yuko juu. Wengine wakilemewa, Yesu wetu halemewi. Wengine wakiwa chini, Yesu wetu yuko juu. Wengine wakilemewa, Yesu wetu halemewi. Mwamba wa wokovu wangu, maji yangu ya uzima, mkate wa uzima, ni wewe tu Bwana. Yeye ni Emanueli, Mungu pamoja nasi. Yeye ni Ebeneza, umbali ametuleta. Wengine wakiwa chini, Yesu wetu yuko juu. Wengine wakilemewa, Yesu wetu halemewi. Wengine wakiwa chini, Yesu wetu yuko juu. Wengine wakilemewa, Yesu wetu halemewi. Yeye ameniahidi uzima wa milele, mimi simuachi kamwe. Yeye kila kitu kwangu, kama siyo yeye Bwana, mimi singefika hapa. Walichimbua mashimo.
Wataongea juu yako, lakini kenye Mungu amesema wataondoa. Anakuja kwako na akifika kwako, sikia, wakati umefika mwisho na wewe ni Mkristo unapenda Yesu, jua Yesu anaanza maisha mapya na wewe. Wakati wanasema unakufa njaa, ndio ghala lako linajazwa. Wakati wanasema unakufa, ndio Yesu anasema mimi ni ufufuo.
When the Lord is watching over you, hautaisha hata kama umepangiwa kuisha. Wewe unajulikana ni wa chini, wakuone ukiwa juu. Washindo ulipitia wapi? Waambie ni Bwana alinisaidia.
Umekuwa mwaminifu maishani mwangu Yesu, umefungua milango ile yote ilifungwa, minyororo imeanguka, mikanda imefunguka. Naimba haleluya, usifiwe milele.
Moja kwa moja nataka tuingie katika neno la Bwana, kitabu cha Mwanzo 11:5 na 6. But the Lord came down to see the city and the tower the people were building. The Lord said, if as one people speaking the same language they have begun to do this, then nothing they plan to do will be impossible for them. Taka kuongea juu ya umoja, unity, because unity is power. So maandiko inatuambia kwamba wanadamu, watu walikuwa watu wa lugha moja na wakawa na umoja huu.
Ndio.
Wakati walikuwa wamekaa the east of Shinar, wakakuwa wamepiga kambi, wamekaa pale, walikuwa ni watu wako katika umoja na pamoja.
Ndio.
Sema amen.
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 Power of unity. Wakati walikuwa katika hii hali, wakasemezana because they had a common speech. Lugha yao ilikuwa ni moja. Wakasemezana wao wenyewe kwamba wacha tutengeneze mnara ambayo itafika mbinguni, tujitengenezee jina.
Ndio. Ndio.
Ni kusema kwamba wanajua kwamba Mungu ako na jina.
Ndio.
Mambo makubwa yanatendeka kwa sababu ya yeye, na ndio inatuma jina lake ni kubwa.
Ndio.
Hata wao wanataka kutafuta sehemu ya kujulikana, hata wao wanaweza pata jina.
Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Na kenye inaweza wasababisha kupata jina ni wakati watafanya kitendo ambacho ni isiyo ya kawaida.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
So unaona mradi walioipanga ni mradi ambayo haijawahi kuweko. Hakuna mahali tunaambiwa kwamba kulikuwa na wakati watu walijenga mnara wakitumia matofali. So hii ilikuwa inakuwa jambo la kwanza, uvumbuzi wa wanadamu.
Yes.
Wanataka kujitengenezea jina.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu akiwa mbinguni akatazama venye watu wako katika lugha moja, wako katika pamoja, wanaongea common speech, hawapishani.
Ndio. Yes. Ndio.
Alipoangalia hivyo akasema, kama watu wanaweza kuwa namna hii katika kuwa na umoja pamoja, lugha moja, na kenye wamepanga kufanya,
Ndio. Yes.
Yes.
Basi hawatashindwa kukitekeleza.
Ndio.
Yes.
Kenye ambacho wamepanga kufanya lazima
Ndio.
Lazima
itafaulu.
Amen.
ifaulu.
Sema amen.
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 So ni kusema kwamba kama watu wanaweza kuwa katika umoja,
Umoja.
Ndio.
Yes.
wapange jambo fulani katika umoja na ushirikiano,
Kwa umoja.
Ndio.
ujue kwamba hilo jambo lazima litafaulu.
Yes.
Amen.
Hapo hakuna uokovu, hapo hakuna mambo ingine,
Ni ukweli.
Ndio.
ni kuwa katika semi moja,
Umoja.
Yes.
lugha moja, kuwa pamoja.
Ndio.
Yes.
Si unapinga mwenzako.
Ni ukweli.
Ndio.
Hapo ndio jambo lolote lile ambalo mumeweka mbele yenu mnataka kufanya, hilo jambo lazima litafaulu automatically.
Itafaulu. Matikali.
Mungu hakusema wakiniamini, Mungu hakusema wakiniita. Hakuna kitu kama hiyo.
Ndio akiwa kwa umoja.
Kenye iko ni kwamba wawe pamoja, lugha moja, nia moja, mwenendo mmoja, na hata wakae pamoja, kwa sababu hawa watu wote wali move, walihama wakaenda wakakaa sehemu ya mashariki kule Shinar,
Lugha moja. Pamoja.
Yes.
wakapiga kambi pamoja malimo.
Moja.
Mali moja.
Wakati utakuwa kama muko katika upamoja na wale ambao mnashirikiana na wao, Mungu akiwa amehusishwa, kwa sababu unaona hao watu walisema wacha tutengeneze mnara ifike
Ndio. Ndio. Yes.
Mbinguni.
Mbinguni.
mbinguni. Nani yuko? Ni Mwenyezi Mungu.
Ndio.
So ni kusema wanataka kuambia Mungu, we can also make a name for ourselves.
Oh yes.
Na kwa sababu wako katika pamoja, ni kusema kama mradi huo watalianzisha na wako katika pamoja, lugha moja, itafaulu. In fact, it is an assurance, ni hakikisho kutoka kwa Mungu kwamba upamoja
Yes.
Ndio.
inaweza tuma mambo yasiyowezekana yaweze.
Yawezekane.
Yawezekane.
Maana Mungu amewaambia kwamba kama wanadamu watakuwa na upamoja namna hii, hakuna chochote kile ambacho watafanya
Ndio. Na washindwe.
watashindwa kutekeleza ama washindwe kufaulu.
Kufaulu.
Ni kusema nini? Kwa nini mambo mengi makubwa haiwezi fanyika? Ni kwa sababu tuko na mgawanyiko miongoni mwetu.
Mwetu.
Tukitoa kugawanywa ndani yetu, tutoe ubinafsi ndani yetu, tuwe na upamoja ndani yetu, basi hata tukisema mlima huu ung'oke hapa iende kule, itang'oka, kwa sababu nguvu itaonekana ya kuing'oa.
Yes. Yes. Tang'oka. Yes. Amen.
Hawa wako wanajua watajenga mnara miaka ngapi?
Ndio.
Kenye walikuwa wanajua, wanaangalia kule wanatazamia.
Ndio.
Hallelujah. They are looking at their goal, their achievement. Wanajua kwamba tunapoanza kujenga tutafikia Mungu.
Mungu.
Hawataki kujua itawagharimu kiwango gani, hali gani, lakini kenye itasababisha wafike pale na mradi huu ifaulu ni kwa sababu wako katika pamoja, lugha moja, nia moja, semi moja.
Ndio. Ndio. Moja.
Paka unaona Mungu anapeana an okay ya kwamba this, if it is this way, then they must succeed. That is why huwezi pata what we call contradiction. Huwezi pata kugongana kwa Roho, Mungu na Mwana. Sema amen.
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 Wako katika umoja na katika pamoja na ni moja. You call it Trinity. Sema amen.
Amen.
So hawa watu walianza mnara huo na Mungu akajua kwamba watafaulu.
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 Na Mungu hakuwa anataka jina ya hawa watu iwe juu juu. Walikuwa na maandiko inasema walikuwa wanataka kujitengenezea jina.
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 So they want to be recognized. They want to be known that they are much better. Wao ni watu katika jamii. Mungu akasema kwa sababu yeye ndiye anataka awe juu, he is the most high.
Yes.
Sema wacha tushuke chini, let us confuse their language.
Their language.
Hata si vita, hata si kuua mwenzao, Hata si Mungu kuua mtu, ni kuchanganya tu lugha.
Ndio.
Sema amen.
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 Hiyo imetoka.
Imetosha.
Imetosha.
Na hiyo ndio tool.
Shetani anatumia.
Hiyo ndio silaha shetani anatumia.
Ndio.
Anatakanga kuangalia nyinyi, anawaangalia, anaona venye mnaendelea, venye mnavyopanga, venye ambavyo mtainua Mungu wenu katika upamoja na nini.
Ndio.
Anajua hawa sitawaweza. Kenye nitaweka wagongane wao kwa wao.
Wow.
Nitaingia kwa lugha yao niwaweke wagongane wao kwa wao. Sasa shetani huingia namna gani? Hapa ndio shetani huingia, analeta chuki, analeta wivu, analeta roho ya mauaji.
Wivu. Ndio.
Napata mumepanga kwamba tutaomba mpaka Mungu ambariki kila mmoja wetu miongoni mwetu. Amen.
Amen.
Na mnaanza maombi. Shetani ataingia aweke wengine wajipende zaidi.
Zaidi.
Badala waombe wote wabarikiwe, atasema Mungu anza na mimi. Sikujipenda imeingia.
Imeingia.
Mgawanyiko imeanza kuingia.
Imeanza.
A crack has already been identified.
Yes.
Amen.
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 Ataweka wengine waanze kuchukia wengine. Mgawanyiko.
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 At the end of it utapata kwamba sasa mko vile vile pale pale. Kwa sababu gani? Mumegawanyishwa katika hali ya kuwa katika pamoja, nia moja, mwelekeo moja, mienendo moja, tabia
Moja.
Tabia moja.
Kama wapendwa, watu ambao ni waumini watakuwa na umoja na pamoja, hakuna kitu wataanzisha watashindwa kufaulu, na hakuna kitu wataweka mbele za Mungu washindwe.
Tawashinda. Ni ukweli.
Haleluya.
Amen.
Kupata what you call positive results. Kitabu cha Matendo ya Mitume 4 from 35. All the believers were in one heart and mind. Wako kwa moyo moja na mawazo moja. Waumini wote. No one claimed that any of the possessions was their own, but they shared everything they had. With great power, the apostle continued to testify the resurrection of the Lord Jesus, and the God of grace was so powerful at work in them all that there were no needy persons among them. For from time to time, those who had owned land and houses sold them, brought the money from the sales and put it at the apostles' feet, and it was distributed to anyone who had need. Joseph, a Levite from Cyprus, whom the apostles called Barnabas, meaning son of encouragement, sold a field he owned and brought the money and put it at the apostles' feet. So maandiko inasema kwamba waumini walikuwa katika
Pamoja.
Pamoja.
katika roho zao na mawazo. Ujue shetani kwanza huingianga ndani ya mawazo, anaingianga ndani ya roho, ndiye anatugawanya.
Ndio.
So hawa walikuwa katika roho moja na mawazo
Moja.
So unaona hapo ndio Mungu anapata penyo ya kuwafanyia mambo makubwa.
Ndio.
Wanaamini Mungu, wanamtafuta Mungu. Mitume wamejazwa, bado wanamtafuta Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Na Mungu alikuwa sasa anafanya mambo makubwa kupitia mitume. Na wakati anafanya mambo makubwa kupitia mitume, watu kwa sababu wako na mawazo moja na moyo moja, hawagawanyishwi. Hata mtu maskini, hata ule amerarukiwa, wako sawa.
Kabisa.
Hata wakikaa kwa kiti, huwezi ona mtu ametoka kando ya mwenzake anasema na huyu hajaoga, na huyu this is not my class, siwezi kaa na huyu kiti moja, video ikitokea nitaonekana ninakaa na mtu maskini.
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 No, walikuwa katika pamoja in everything. Wanatambua kwamba wao wote ni wanadamu.
Wanadamu.
All men are equal before God. So Wakawa na umoja huo, na kwa sababu ni wanadamu, mahitaji yao iwezi kuwa the same. Kuna mtu ako na familia ya watoto 11. Kuna mtu ako na watoto wawili, kuna mwingine hata hajazaa, kuna mwingine hata hajaolewa. Wakati wako katika hali ya kumtafuta Mungu, wote ni sawa. Amen?
Amen.
Lakini mahitaji ni tofauti.
Tofauti.
So unaona, kwa sababu Mungu amewekwa juu, wao watu wamekuwa kwa pamoja. Mungu alikuwa anasababisha, it was the Lord's doing, kushughulikia hao watu kwa sababu wako katika pamoja. Alikuwa anasababisha watu wako na nyumba, watu wako na mashamba, wanaenda wanaziuza.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Si kwamba wako na hitaji, lakini wanakuja ndio wazidi kukaa pamoja na hawa, washughulikie wenzao, waonekane wao ni watu wa pamoja. They are all believing in Christ, believers. So walikuwa wanaziuza, wakiziuza hizo fedha zote ambazo wameuza, wanakuja wanapeleka kwa miguu ya mitume. Amen.
Amen.
Kwa nini zilikuwa lazima ziweke kwa miguu ya mitume? Wanaheshimu mafuta ya utume, the apostolic anointing. So wanajua ya kwamba mitume wamewekwa kutangaza habari njema kufikia wengi. Wakiweka kwa miguu ya mitume, wanainua ile huduma, wanainua huduma ya mitume.
Tume.
Na mitume pia wanatafuta Mungu zaidi, Mungu awatumie zaidi.
Zaidi.
Sasa wakishaweka kwa miguu ya mitume, hii mambo haiko ni rasilimali ya mitume. Hata mitume wako na mahitaji, na miongoni mwa waumini pia wako na mahitaji.
Mahitaji.
So maandiko inasema kwa sababu wako katika pamoja na umoja, ilikuwa inashughulikiwa kupitia hizo fedha ambazo zimekuja kutokana na mauzo ya shamba na mauzo ya nini? Nyumba. Wale watu wako wanauza rasilimali zao wakiwa na lengo kama Wakristo wa saa hii, natoa fungu la 10 ndio nibarikiwe. Maana Malaki inasema utafungua mbingu uachilie baraka ambazo sitakuwa na mahali pa kuweka.
Pakuweka.
So mtu atoi kwa sababu anapenda Mungu ama anataka kazi ya Mungu iendelee. Anatoa akiwa na lengo ya kubariki, ama anatoa ndio kwa sababu maandiko ya Malaki inasema kwamba nijaribuni kwa njia hii uone kama sitafungua malango na madirisha, niachilie baraka tele mkose mahali pa kuweka, na nikemee muharibifu.
Barikiwe.
Haleluya.
Amen.
Katika hazina zenu. So watu wengine wanatoa ndio sasa nini? Shetani awekwe mbali asiingie kwa hazina zao. Sio kwamba wanataka kutoa.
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 Unaona, hawako pamoja na madhabahu na kuhani. No. Wao wanatoa kwa sababu ya lengo. Lakini kuna waumini wanajua kwamba mimi ni mali ya Mungu. Kuishi kwangu ni Mungu.
Ndio.
Ni Mungu alifanya niwe wakati kama huu. Ni Mungu ameniwezesha ninaweza kuwa na manyumba yanaweza uzwa.
Ndio.
Mungu ndiye amenifanya ninaweza kuwa na shamba in excess, naweza uza. Mimi ni rasilimali ya Mungu.
Ndio.
So mimi nina support kazi ya Mungu. Mtu huyu ataenda auze shamba yake, ataleta yote kwa miguu ya mitume.
Ndio. Yes.
Amen.
Amen.
Na asiweke matumaini na ama matarajio kwamba kuna kitu atapata tena. Anajua kwamba he or she has served God. Yeye ametumikia nani?
Mungu.
Mungu mwenye amempatia uwezo. Na hili ndilo jambo lilikuwa linafanyika wakati wa mitume. Wao walikuwa wanatoa sio kwa sababu wako na lengo, na sio wote wanatoa ndio nini? Wafanyie Mungu kazi. Sasa wakitoa zile fedha, hata mitume wenyewe walikuwa wanajua kila mtu, maana ni wachungaji. Maandiko inasema walikuwa watu hawakuwa na hitaji. They lacked nothing. Kwa sababu gani? Ile fedha zikija, wanashughulikiwa Navyo kulingana na mahitaji yao, kwa sababu hauwezi peana unga 5 kwa familia ya watu 20 na upeane unga 5 kwa familia yenye iko na mtu mmoja.
Ya.
There must be what we call equity. Ugavi sawia na
Mahitaji.
mahitaji. So unaona Mungu alikuwa anafanya makubwa. Kwa sababu gani? Hao watu hawapishani. Hao watu wako pamoja. Lakini miongoni mwao si wote walikuwa na lengo ya kutumika. Ndio maandiko inasema kulikuwa na Mlawi mmoja anaitwa Yusuf.
Yusuf.
Yeye akawa ni example wanatoa ya wale walikuwa wanafanya, si mmoja alifanya hii, ni wengi. Maandiko inasema watu waliokuwa na nyumba na mashamba walikuwa wanaziuza, wanazileta kwa miguu ya mitume. So Joseph was one of them.
Mitume. Yes.
So maandiko inasema Yusufu akaenda akauza shamba lake na akaleta hiyo proceeds zote, akaleta hizo fedha zote za mauzo ya shamba kwa miguu ya mitume.
Ya mitume.
Mitume.
Hana lengo ingine. Full stop. Haisemi kwamba aliombewa, haisemi kwamba alibarikiwa. Inasema walileta kwa miguu ya mitume.
Ya mitume.
Mitume.
Wanajua ya kwamba ikiletwa kwa miguu ya mitume itasaidia waumini kushughulikiwa mahitaji yao, including mitume, maana hakuna kazi ingine wanafanya isipokuwa kutafuta Mungu zaidi, ashukie watu zaidi.
Ndio. Yes. Wanafanya
Zaidi.
zaidi.
Wakati wachungaji watawachwa, watafute Mungu zaidi, washughulikie watu zaidi, na watu wajitolee kwa sababu ya Mungu ambaye anawatendea.
Ndio.
Injili itafika dunia kote na Kristo atarudi, kwa sababu tutakuwa na umoja.
Kweli. Au moja.
Umoja.
Kristo hawezi kuja kuchukua kanisa ambayo iko na mgawanyiko. Atachukua nani?
Hakuna.
Akichukua watu wasaidie, atasema ako na kipendeleo.
Ndakipendelea.
Lakini tukiwa katika pamoja, Mungu anasema, oh, they are together, wacha niende niwachukue.
Chukue.
Lakini what is happening? Shetani amepata penyo ya kupepeta Wakristo kama ngano, kuweka mgawanyiko. Unaona sasa Matendo ya Mitume 5 kuanzia 1. Maandiko yanasema kwamba kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Anania na bibi yake Safira. Wao pia wakasema wanaenda kuuza shamba.
Yao.
Yeah.
Sio mtu aliwaambia waende wauze, wakasema wanaenda kuuza shamba yao walete kwa miguu ya mitume.
Ya mitume.
Mitume.
Now a man named Ananias, together with his wife Sapphira, also sold a piece of property. With his wife's full knowledge, and he kept back part of the money from himself, but brought the rest and put at the apostles' feet. So hao watu Anania na Safira walisemezana wao kwa wao, wakaenda wakauza sehemu ya shamba yao.
Yao.
Sehemu ya shamba
So ilikuwa wakiuza, unauza kwa nia ya kupeleka kwa kanisa, kwa miguu ya mitume.
Ya mitume.
Wao pia wakauza, lakini wakagawa. Kwa nini wanagawa? Si wanaona wakina nani wataendelea sana?
Uchoyo.
Si wivu imeingia?
Ndio.
Si wanaona kwamba akina Peter wataendelea? Unajua kuna watu wanapiganga hesabu, eh? Mtu ametoa hata fungu la 10. Tuseme like for example umetoa fungu la 10 like 10,000, umepata 100,000. Unapigia mchungaji hesabu ya shilingi 10,000 na mchungaji akupigie hesabu ya shilingi 90,000 na umeombewa hapo. Kenye imetendeka ni maombi ya hapo. Ishara na maajabu zilikuwa zinatendeka kwa hawa, ilikuwa ni kwa sababu ya mitume wameinua Mungu juu, anawatembelea wa.
Wow.
So umetembelewa kwa sababu ya hiyo huduma, lakini sasa unafuatilia shilingi 10,000 ambayo umepeana kama fungu.
Imefanya nini?
Ikibadilishwa wewe upatiwe 10,000 na huyo pastor apatiwe 90, wewe utafurahi?
Unalalamika
Si utalalamika?
Ndio.
sana.
Nini nakusumbua?
Wivu.
Ubinafsi.
Selfishness. Huwezi angalia kwamba huyo kuhani umempatia 10,000, ako na kanisa to run, kanisa inahitaji watu walipwe, kanisa inahitaji kuwekwa safi, vitu vya kanisa zinastahili ziangaliwe, zile zimeharibika zipelekwe kwa fundi. Kando na hiyo, mchungaji ako na kwake, ako na familia, ako na watoto wako wanataka school fees, mahitaji mbalimbali, na umempatia 10,000 na wewe umebaki na 90. Sasa because of selfishness, hata hiyo 10,000 unapata mtu anasema hii ni mingi sana, hapa nitakuwa nimepunguza rent, analeta 2,000 ama 1,000.
Moja.
Pastor hatajua. It is not about pastor kujua. Wakati unafanya hivyo, amuko pamoja, roho yako haiko pamoja na pastor sasa. Sasa usifikirie kwamba ati utaenda mbali, na kuambia hapa mbele utaanguka tu paa.
Ni kweli.
Na hata ukienda kwa mchungaji, kwa sababu pengine atakuwa ameambiwa na anaambia, si wote, si maneno yote Mungu anafunua kwa wachungaji, wanaambiwa waseme. Sasa wewe utakuwa unafikiri kwa mawazo na kwa roho. Kwa sababu unasikia hawa walikuwa katika umoja kwa roho na moyo. Kwa moyo wako inakuambia pastor hajajua. Pastor hajajua. Let's assume hajajua. Lakini mwenye alifungua hiyo njia si anajua.
Anajua.
Unaona kama next time atafungua kufungulia njia.
Hawezi.
Utaitiwa kazi, uangalie ni kazi hii na utaajiriwa. Ama utafanyishwa kazi na ukose kulipwa. Why? Umoja
Imeondoka.
imeondoka. Why? Ubinafsi umeingia. Na hiyo ni mbinu ya shetani, silaha ya shetani, kuleta ubinafsi kwa watu. Ubinafsi, selfishness. So Anania na Safira, kenye ilikuwa inawasumbua ni ubinafsi.
Ubinafsi.
Walikuwa wanagawa ya nini? Na maandiko imesema hakukuwa na mtu ako na upungufu.
Nao
Ni kusema hata wao wakipeleka wataulizwa na Anania, ni mahali gani uko na tatizo tukushughulikie.
na tatizo.
Hii pesa tu wameleta, watagawiwa, wapatiwe, washughulikie.
Ashughulike.
Ni nini hii inatuma wanagawa? Ubinafsi. Unagawa ya baraka ambazo umefunguliwa na Mungu, unagawa irudi kwako mingi. Kwa sababu gani? Hupendi kule ambacho unaombewa, unajipenda wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Au maandiko inasema kwamba hakukuwa na mtu ako na hitaji. So ni kusema kila mtu ako concerned na mtu mwenzake.
Walikuwa nazo.
Anyango, ulikula, ulilala vizuri. Sisi tulikula nyama, wewe ulikula nini? Oh, ulikula matawi. Oh, sorry, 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 sorry. Wacha leo tutakushughulikia. Tutaongea na kina Peter tuseme kwamba wewe jana ulikula matawi siku tatu. Itaharibu diet yako. At least wakupatie pesa mzuri. Wewe kule nyama.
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 Si utashughulikiwa.
Yes.
So Anania na Safira walikuwa wanataka wajishughulikie tena, wakienda pale wapange line ya kushughulikiwa.
Wawe na mingi.
Si ni kusema sasa hata ile pesa yao ni kama wanataka irudi kwa wao yote. Na shamba ilikuwa ni yao. Maana Peter aliwaambia Anania, si shamba ilikuwa yenu.
Ilikuwa yenu.
Si kabla uuze ilikuwa yenu. Hata wakati uliuza hiyo pesa ilikuwa kwa uwezo wako. Ilikuwa kwa uwezo Sasa mbona unadanganya roho wa Mungu?
wako. Wa Mungu.
Kwa nini wanaambiwa wanadanganya? Wameweka kugawa. Badala hata kama wangeuza shamba hakuna mtu angewauliza.
Ni kweli.
Lakini walijiingiza waonekana hata wao wanasaidia kazi ya Mungu kuende.
Kuendelea.
Kuna watu hujifanya wanasaidia kazi ya Mungu kuendelea, lakini hakuna kitu wanafanya.
Ni kweli.
Wanapatia tu wachungaji shida. Niandike hapo shilingi 20,000. Nitaleta mwisho wa mwezi.
Mwezi.
Niandike hapo simiti 5. Nitasukuma hiyo mradi. Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Inafika saa ile unataka sasa hiyo fedha, mchungaji anataka hiyo fedha ifanye hiyo kazi. Anakuza Nyamalo, si ulisema unaleta shilingi 20,000 isukume hii kazi. Pasa niombee sana. Pasa niombee Kuna bado njia imefungana tu kidogo, wewe ukiomba ifunguke, mimi sina shida, nitaleta.
sana.
Pasa anasema, oh, So ni shetani ameingia kuzuia huyu asilete, yeye ako na nia ya kuleta. Kumbe sio hivyo. Amekuweka wewe uwe mtu wa kumuombea aendelee. Na akishapata that breakthrough juu ndio alikuwa anaangalia huyo mtu, utapata amehama kanisa.
Ni kweli.
Utapata amebaa namba ya pastor. Sema amen.
Amen.
Juu anaona ameshavuka
Ngazi.
hawezi enda mbali. Utengano haiwezi tuma mtu aende mbali. Ndio ninakwambia waumini kama watakuwa na pamoja wataenda mbali.
Mbali.
Hata ule anasema simiti 5. Badala amefunguliwa njia imetosha, hata hiyo simiti 5 alete. Analeta nusu simiti. Na kazi inaendelea. Fundi wakiitwa watalipwa at the end of the day pesa yao yote. Mahitaji mengine yatafanyika. Lakini sasa wewe umeleta simiti moja, unaona kama itasaidia. Juu utatuma fundi alipe the whole day na amekaa, juu amefanya simiti moja na amemaliza kufanya na simiti moja na bado kazi haijaisha na hakuna simiti ingine, kwa sababu wewe ndio ulisimama kusema unaleta pesa ya simiti.
Haijaisha.
Na ndio ninasema hakuna haja usimame useme unafanya jambo fulani then hautafanya. Heri ukae. Peter akaambia Anania, si hata wewe ndio ulisema shamba ilikuwa ni yako, wewe ndio ulisema
unauza
juu. Si Peter aliambia Anania enda uuze shamba?
Shamba.
Si Peter aliambia Yusufu Mlawi kwamba enda uuze? Walijiambia wao. Wengi wa waumini wanajiambia wao, lakini hawako pamoja na madhabahu, na wanajifanya wako pamoja miongoni mwa watu. Anataka neighbor aone, atatoa simiti 5. Anataka jirani aone, yeye anasimama na kazi ya Mungu, ameandika shilingi 20,000. Lakini fuatilia kwa kina, waumini watabaki wakijua ya kwamba nani alitoanga shilingi 20,000, alisema anaitoa end month, hii alishatoa. Ni kama pasa ndiye amekula na sio hivyo. Haleluya.
Amen.
Ni kama pasa ndiye alikula pesa na akamfukuza asikuje kanisani ndiye atoe ushuhuda, alitoa hiyo 20,000, pasa hakufanya nayo kazi inastahili. And that is not the case. Ubinafsi umeingia, mawazo moja imetoka, utengano umeingia. Wengi wako vile, unajionyesha kwa watu, unasahau ukimalizana na watu, si watu utawaomba wakubariki, Ni Mungu.
Ni ukweli.
You will appear before God to tell God that, Lord, I need you to bless me. I need you to do ABCD to me. Sasa hapo hakuna watu, lakini ulijionyesha mbele ya watu ndio upate some honor. Nini ilikuwa inasumbua wanadamu? Genesis 11 wanasema kwamba wajenge mnara ifikie Mungu, wajitengenezee jina. Nini inawasumbua? They want to appear before men. Wanataka kujionyesha mbele ya watu. Wanasahau after watu utahitaji Mungu. So huyu mtu amejionyesha mbele ya watu, amesema pledge yenye hatafanya, ndio watu wampigie makofi, washangilie, waone venye anashika kazi ya Mungu. Then hatafanya vile. Unafikiria Mungu mwenyewe amedanganya kwa sababu sio pastor amedanganya, ni Mungu mwenye anambariki, mwenye anataka mbariki ndiye amedanganya.
Amedanganya.
At next time atakuja?
Hawezi.
Hawezi. Why? Shida sio Mungu, shida sio pastor, shida ni wewe unajidanganya. Hauna umoja ndani yako.
Ni kweli.
Peter alikuwa anafikiria Anania ako na umoja na yeye, na ndio akamwambia naenda kuuza shamba nile.
Nilete.
So unajua wakati sasa, kwa sababu Peter alimuuliza, si ilikuwa ni yako na hata kabla nini, si mlikuwa mnajua mnaenda kuuza eh. So ni kusema walisema wanaenda kuuza shamba ya kama wake usisha Peter, utapata hata Peter alisema Mungu tuma malaika hiyo shamba ipate mnunuzi kwa haraka.
Si Peter amehusishwa?
Yes.
Ameingia pamoja na wale watu anafikiria wako pamoja, lakini hawako pamoja.
Pamoja. Sure.
Kumbe wale wako show.
Sure.
Wale wanataka watu waone wanashika hiyo kazi ya Mungu.
Ni ukweli.
Lakini chini ya maji wanajipenda wao wenyewe. Wengi wa watu wanajipenda wao wenyewe, lakini wanaonyesha watu venye wanashika kazi ya Mungu, ama venye wanasaidia sana, ama venye wanafanya mambo mazuri, wako na ukarimu. Ukarimu yenye haiko.
Ni ukweli.
Wanasahau ukimalizana na watu utahitaji Mungu.
Mungu.
Heri utafute Mungu. Appear before God first before you appear before men. Heri utafute Mungu.
Ndio.
Uwe mwaminifu kwa Mungu, kwa sababu next time yeye ndiye atakusaidia na yeye ndiye atakufungulia njia.
Amen.
So Peter akaambia Anania, si mimi mmedanganya, mmedanganya roho wa Mungu.
Roho wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa nini anasema hivyo? Wakati walisema wanauza wanaleta, Peter walihusishwa, hata pengine waliintercede wakasema wacha tuombee Anania pia Mungu amfungulie njia, hiyo pesa ikikuja Onyango tutakulipia nyumba, Achieng tutakununulia mavazi, nani tutamlipia school fees. Si ni kweli?
Ndio.
So hata wanaomba ipate mnunuzi wa bei ya juu, si ni kweli? Then kwa mshangao wa Peter wameleta
Nusu.
Nusu.
Quarter.
Sasa ni kusema hata budget ilipangiwa ya ile pesa haiwezi tosha na haiwezi kamilika.
Haija.
Ikikosa kukamilika itaonekana kina Peter wameshindwa, na si ati wameshindwa, ni pesa ijakuja wafanye venye inastahili.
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 Watalaumiwa na watu, na mwingine amejitengenezea jina
Ni kweli.
kwa sababu amebakisha ya kujiendelesha na tena atangojea ugavi hii. Sasa unafikiria siku ile utakuwa unahitaji Mungu atakusikia?
Hawezi.
Ndio Peter hata alisema haendi, ni kama walikuwa na tabia kama hiyo, wamemzoea walikuwa wamezoea
Walikuwa wamezoea.
Peter.
kumdanganya danganya. Kuna watu wanasema Kristo ni Bwana na ni professional liars. Liars by profession. Hata akiamuka tu hivi ameshaongea uongo. Akitoka tu nje ya mlango uongo. Nyamalo uko wapi? Niko kwa stage. Na ako ndani ya nyumba. Nyamalo, ile pesa unanitumia lini? Saa 7 ipiti. Inagonga saa 7, unafikiria ni kama saa yako ndio mbaya. Hata unajaribu kuangalia na saa zingine ndio urudishe, kama iko nyuma, kama ilikuwa mbele urudishe nyuma ifike sasa.
Saa 7.
Saa hiyo unapigia Nyamalo sasa achukui simu. Inaendelea, unasikia the line is no longer in service. Amekanyonga. Na Sunday Bwana Yesu anameremeta, anameremeta wapi? Toa uongo, nafiki, ubinafsi. Hii ndio ilimaliza Anania na Safira. Iliwamaliza. Pastor nioni. Pastor hakuitwa akuone. I think niliwasomea vizuri sana.
Na tutoe hiyo haki.
Pastor aliitwa kwamba ya kwanza wewe ni mchanga wa kiroho, akulishe.
Atusaidie. Yes.
Kulishe.
Number 2, umegrow grow, akuchunge.
Anichu.
Kuchunge.
Umekuwa sasa kondoo imekomaa inajielewa, akulishe. Si akuone, si akwambie laini yako. No. Ni wewe uwe wa kuonwa na Mungu. Hagai hakusema Abrahamu ameniona. Alisema Bia Lahai
Mungu.
Roho.
Roi. Mungu wewe umeniona.
Umeniona?
Umeniona.
Mungu ndiye anakuona. Daudi alisema nijifiche wapi ukose kuniona? Anatambua kwamba footsteps zake zinakuwa ordered by God. Mungu anamtazama kwa yoyote ile anafanya. Anamtazama
Anamtazama.
Mungu kutazama, lakini Mungu cannot make a decision for you. Mungu hawezi kukuwekea uamuzi.
Uamuzi.
Daudi si anasema hivi kwamba Mungu anamuona, na yeye akiwa amesimama kwa nyumba yake ya kifahari, akiwa anaangalia eneo yake, akaona mwanamke anafanya nini?
Balcony. Anaoga.
Anaoga na ni mrembo zaidi.
Zaidi.
Alifanya nini? Tamaa yake ikamsukuma kwa mwanamke.
Kwa mwanamke.
Si Mungu alikuwa anamuona, atakiona mwanamke?
Anamuona.
Si anamuona?
Yes.
Si hata yeye anaona mwanamke?
Yes.
Na si anajua Mungu anamuona?
Yes.
Si tamaa yake inamsukuma tu?
Yes.
Si ni kweli?
Ana
Na ujue Daudi alikuwa ni mfalme.
Mfalme.
Ule ni bibi ya mtu. Unataka kusema hakukuwa na wamama wamezaa wasichana warembo? Daudi hata angesema nitafutiwe ni mrembo mmoja hajaolewa niletewe ikulu, si angetafutiwa?
Angetafutiwa.
Si angepata msichana? Lakini nini inaendelea? Tamaa yake inamsukuma kwenye dhambi.
Kwenye dhambi.
So Mungu, tamaa ya kina Anania na Safira niliwasukuma kwa kifo yao. Mungu anawaona ndio, lakini Mungu hawezi kukuwekea uamuzi. Uamuzi ni wako kufanya jambo ambalo ni njema.
Njema.
Haleluya.
Amen.
Ama ya haki, ama ya ukweli, doing the right thing.
Ukweli.
And that is why hiyo kulala kwa wao walipata mtoto, mtoto aliuawa. Mungu aliua huo mtoto kwa sababu tamaa yake imemtuma, ameua mpaka bwana ya huyu mama, ameweka mama kuwa mjane, na mama ni mdogo. Sio mtu ni mrembo, sijue ni mdogo. Umewahi kusikia mtu anaenda na mguu ya tatu anaambia we ni mrembo? Urembo ilishaisha
kabisa.
Haleluya.
Amen.
Ile pesa ya kina Anania, Peter hakuambiwa chukua enda uweke kwa, chukua ambia ushers waende wazike. No. No. Mungu alihurumia wale wako na mahitaji akisema hata kama ijaandikwa hiyo haikuwekwa. Ulisikia ilienda kuzikwa?
Hapana.
Pana, ilibaki isaidie wale wako na mahitaji.
Mahitaji.
Umoja. Ndio ninasema tujitambue.
Tambue.
Na tujielewe. Tukiwa na umoja mambo makubwa itafanyika. God bless you so much. Taka niombe na mtu anataka kuokoka, ampokee Kristo awe mwokozi wa maisha yake. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa, nioshe kwa damu yako, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, iandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini. Umekwisha okoka. Mungu akubariki sana na kutende mambo makubwa. Umelisikia neno la Bwana, umebarikiwa na neno la Bwana. Sasa nataka tushike kazi ya Mungu, tutoe matoleo zetu, fungu za kumi, sadaka, tuweze kuyaombea na Mungu awabariki. Wewe uliye nyumbani, tumia nambari hii 0798 204 814 and God will bless you. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea matoleo yanayotolewa kwa ajili ya kazi yako kuendelea na watumishi wako kuendelea. Zibariki zote zaka na sadaka, na wale ambao wanatoa wafunguliwe njia na wewe, kwa sababu ni Baba wetu na Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Tuko katika mitandao za kijamii, tuko Facebook, YouTube, Instagram, TikTok kama Jesus Our King. Pastor Lois Ken ni msanii wa nyimbo za Injili. Kando na kuwa msanii wa nyimbo za Injili, yeye ni mshauri wa wanandoa, vijana na hata watoto. Yeye pia yuko YouTube, ako Facebook, ako TikTok, ako Instagram kama Lois Ken.
Who is our King? Jesus is King. Welcome to Jesus Our King International Ministry along Kondele Kawash Kibos Road. All our services will be running from Tuesday, Word and Deliverance Service from 7 a.m. to 8:30 a.m. On Wednesday, we have women and men on their knees and deliverance service starting from 7 a.m. to 8:30 a.m. Sunday, we have our program, morning devotion from 6 a.m. to 7:30 a.m. Our main service begins at 7:40 a.m. to 12 p.m.
We walk in dominion.
We are empowered to overcome and establish in Christ. We are kings and priests unto our God. We advance his kingdom in our generation.